Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze makala yetu inayosema malaika na mijitu mikubwa, mwendelezo wake. Malaika na mijitu mikubwa, karibu katika mwendelezo. Makala iliyopita tulichambua kutokea katika Biblia, leo tunaelekea katika QURUAN ya Kiislamu. Je, QURUAN inasemaje kuhusu majitu makubwa? Tukirudi katika kuhusu maumbile ya binadamu wa kale katika QURUAN, imesema maumbile yao hayajasababishwa na kuingiliana na malaika, bali ni hekima yake Mungu. Ukitazama katika QURUAN kuna aya mbili za sura tofauti. Mungu anatupa habari kuhusu viumbe alivyoviumba ambavyo vina miili mikubwa kuliko binadamu wa sasa. Ila kwa sasa hivi miili yetu Mungu anaifanya ya kawaida. Pili ni kwamba kuna aya katika QURUAN Mungu anasema tumeijenga mbingu, yaani ulimwengu, kwa uimara zaidi na tunaendelea kuitanua. Hizo aya mbili katika kongamano moja kati ya wanasayansi na viongozi wa dini wa Kiyahudi, wanasayansi walielezea kwa nini viumbe wa kale walikuwa giant na uzito wa dunia ulikuwa ni mdogo kwa kipindi hicho, na hao watu giant au binadamu kwa ujumla walikuwa wachache sana. Na kwa sasa hivi kwa nini watu wana maumbo madogo na wapo wengi, na ina uhusiano upi na kutanuka kwa dunia, expanding earth theory? Tukija kwenye suala la kuwa na viumbe wengi kwenye sayari nyingine, hilo suala nitaelezea kimtindo ndani ya HMG. Miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu na wa Kisuni kuna mmoja anaitwa Ibn Arabi au Al-Shaikh Al-Kabil Ibn Arabi Abubakari Al-Kadil. Wanazuoni wanasema huyu shehe alikuwa ni walii wa Allah. Kuna hadithi moja kutoka kwa Abubakari Ibn Abasi na huyu shehe Ibn Arabi ameikopi. Hiyo hadithi inasema kutoka kwa Ibn Abasi kutoka kwa Mtume. Mtume anamwambia kuna viumbe waliopo ulimwenguni, kwa maana ulimwengu wa tofauti na sisi. Ewe Ibn Abasi, ambao wapo kama mimi, anamaanisha maumbile na si utume. Shehe Ibn Arabi kutoka kwenye hii hadithi akasema na akapambanua kwamba kuna dunia sayari nyingine Mungu kaiumba na kuna viumbe. Kwa maana hiyo kuna ulimwengu mwingine ambao kuna watu ama viumbe wanaishi huko. Akaendelea akasema hao viumbe wapo kama sisi binadamu, lakini wapo dunia ama sayari nyingine. Sheikh Ibn Arabi alikuwa na elimu ya ziada kuhusu hii sayari nyingine, yeye akaita Alamu Simsima. Sheikh Ibn Arabi akasema Mungu baada ya kumuumba Adamu, katika sehemu ya udongo ule uliobaki uliumbiwa mti wa mtende. Akatoa hadithi kutoka kuwa wataalamu wanasema tende ndiyo tunda pekee ambalo limejitosheleza amino asidi kwa kiasi chake ambacho ndicho kinachohitajika katika mwili wa mwanadamu ama binadamu ama watu. Kwa hiyo hapa inaonyesha ukaribu tuliokuwa nao kati ya mtende na mwili wetu. Yote imetokana na sehemu ya udongo uliobaki aliyoumbiwa Adamu, kwa mujibu wa Sheikh Ibn Arabi. Sheikh Ibn Arabi akasema tena sehemu ya udongo uliobaki aliyoumbiwa Adamu, ambayo sehemu ya udongo uliobaki akaumbiwa mti wa mtende, na sehemu ya udongo uliobaki ndio ikaumbiwa hiyo sayari ambayo Mtume aliyoizungumzia kwa kusema kwamba kuna viumbe wengine katika ulimwengu mwingine ambao wapo kama mimi na wewe, akamwambia Ibn Abbas. Vile vile akaelezea namna gani ya kufika huko na kurudi. Hili suala hili bila shaka mawalii wa Mungu ndio wanaliwezea, na uwalii nao umetofautiana na daraja, sio kila mtu anaweza kwenda huko. Unajiendea kama unaenda toilet vile. Hiyo ni katika QURUAN. Hata hivyo, ukiongelea juu ya giant unaongelea viumbe waliozaliwa kati ya wanadamu na malaika. Hii ni KHMG sasa. Katika Uislamu malaika ni nani? Malaika ni viumbe asiye hasi, kwa maana asiyeenda kinyume kwa yale yaliyoamrishwa na Mungu. Ni viumbe wasiokuwa na jinsia, hawali wala hawanywi, na ni viumbe wenye maumbo makubwa kwa maumbo yao ya kiasili. Wamepewa uwezo wa kujibadili maumbo yao kama kujitokeza kwa umbile la binadamu, wanyama au ndege, na ni viumbe wenye nguvu. Kwa mfano malaika Jibril, Gabriel yani. Kwa imani ya Kiislamu ni malaika mwenye nguvu na ni mkubwa kimaumbile. Huyu malaika ana mbawa 600. Je, unakikumbuka kisa cha Nabii Luti? Watu wake si waliadhibiwa kwa kuingiliana kinyume na maumbile? Unajua aliyepewa amri ya kwenda kuishusha hiyo dozi ni nani? Ni malaika mmoja tu, alichimba na kuichota ardhi ya nchi aliyopo Nabii Luti kwa mbawa zake mbili tu. Halafu akainyanyua ile nchi mpaka juu kabisa kwa kasi. Kwa itikadi ya Kiislamu, masafa yaliyopo baina ya mbingu, kwa maana unapita kwenye galaksi hizi unazozijua na usizozijua, ndo unafika mbinguni. Na ardhi dunia ni miaka 500 kwa chombo kinachokimbia kwa kasi. Ndivyo Mtume alivyosema katika dini ya Uislamu. Kwa maana ndogo ni kwamba Ili uende katika sayari nyingine ukiwa na chombo kinachokimbia kwa kasi sana, utatumia miaka zaidi ya 500. Je, NASA wana ujasiri gani wa kwenda huko katika sayari nyingine kwa miaka 5 ama miaka 2? Na kwa umbali huo malaika hawasikii wala kuona tunayoyafanya duniani, isipokuwa kwa kitendo cha kutukuzwa Mungu tu kwa rehema zake, ndio malaika angalau wanasikia. Sasa huyo malaika aliyeichota na kuinyanyua hiyo ardhi ya watu wa Luti aliipeleka kwa umbali wa katikati ya mbingu na ardhi, yaani dunia, umbali ambao hadi malaika wenzake waliopo mbingu ya kwanza walisikia kelele za watu wakilia, kelele za kuku, wanyama zote, yaani walisikia zikilia hizo kelele, kwa maana aliwapeleka huko mwanzoni, yani ni kama mlango wa kuingilia huko kwa Mwenyezi Mungu. Halafu huyo malaika akaigeuza misili ya chapati inavyogeuzwa kwenye kikangio na akairudisha tena kwa kasi kubwa sana kwenye dunia, kisha akaibamiza kwenye ardhi kwa nguvu. Pata picha mtu kwa kubeba akakupandisha juu ya mnazi, halafu kakubamiza kwa kasi ya ajabu chini ya ardhi. Nadhani sasa hivi tunaongelea upo kwenye jeneza. Sasa huyo malaika alipeleka katika mbingu ama mlango wa kuingilia ufalmeni huko, akaibamiza chini. Kwa hiyo watu walizikwa ndani ya ardhi, na baada ya hapo yakaporomoka mawe ya moto kutoka mbinguni. Mawe yalikuwa ya moto sana. Huyo malaika aliyetumwa akatoa hiyo dozi ni Jibrili ama malaika Gabriel kwa dini ya Kikristo, na alitumia mabawa mawili tu kati ya mabawa yake 600, mabawa mawili tu. Katika Uislamu binadamu anashukiwa na malaika si chini ya 8 kwa siku, na tahadhari wengine ni kwa ulinzi wako. Bila ya hao malaika wa Mungu, basi majini wangekuwa wanatuchezea misili ya binadamu anavyochezea mpira katikati ya dimba. Wengine wanashuka ukifanya ibada, na saizi ya maumbile ya hao malaika ni kama milima mikubwa kabisa, na hawa wanakuja kufanya ibada na wewe ikiwa wewe umeamka usiku kufanya ibada. Hayo ni machache tu kutoka katika kitabu cha QURUAN ambacho ni kitabu kitakatifu kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Leo kilijaa ndani ya 18 zetu. Huu ni mwendelezo wa HMG kupitia vitabu mbalimbali vya dini mbalimbali. Je, na vyenyewe vinasema nini kuhusu malaika na majitu makubwa majianti? Leo tulikuwa katika QURUAN, makala ijao tutakuwa wapi? Basi usikose mwendelezo ndani ya HMG channel bora kabisa. Tunasema back to Africa movement.